Yaani brother lazima usipige hizi. Lazima yani confirm basi.
Ngosha huyo anakuwa ngosha mwana wake.
Brother Ngosha confirm ili usipige hizi kidogo jamani eh?
Yes, mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Siku hizi mbili za karibuni hapa kumekwepo na mjadala mkubwa ukimuhusisha Fid Q pamoja na Chino, na Fid Q aliweza kushare na sisi kupitia peji yake ya Instagram kuhusiana na message ambayo alimwandikia, kwa maana ya Chino alimwandikia Fid Q kwamba anahitaji kufanya naye collab. Kama ambavyo unaona hapa, aliandika kwamba my brother Fid Q, mambo vipi kakaangu, mdogo wako hapa Chino Wanaman, nina chuma changu kipya hapa. Kila nikisikiliza naona kabisa hii ya mapiano unahitajika wewe humu, yani naomba nibariki sauti yako tu humu kakaangu. Fid Q alikuja kumjibu kwa emoji and then katika caption akaandika jamani akamaliza tu hivyo na kamtag Chino and then master wengi walikuja kudondoka hapa. Sasa tuachana hii, kuna hiki kipande ambacho Fid Q ameweza kukiaddress kuhusiana na huu mchongo wa ngoma ya mapiano ambao Chino ameweza kumuomba confirm ili waweze kuingia studio na kufanya verse. Sasa Fid Q ameweza kushare na sisi kipande cha video cha Chino ambacho alikuwa akicheza instrumental fulani hivi ya mapiano, and then alikuwa akisikika kama ambavyo nimekuwekea hapo before kuhusiana na kuhitaji Fid Q aweze kuconfirm ili aweze kuingiza verse na ngoma hiyo iweze kutoka, kwa sababu kama utakuwa unakumbuka mjadala mkubwa aliuanzisha Mwana FA kuhusiana na hiki, akawa anahitaji Fid Q pengine aingie katika mapiano kutokana na rap, pengine rapper kutojihusisha na piano lolote ambalo limefanya vizuri zaidi. Sasa Fid Q kama mkongwe lakini pia kama legend, watu wanatamani kumuona atafanya nini katika instrumento ama ladha za mapiano. Sasa hapa alivyoshare kipande hiki cha video aliambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema Master A, akamtag pale Master J akasema unaiona mipango ya huyu dogo lao, ingilia kati please. Akaweka emoji za kuomba, akaenda kusema mimi sio mtu wa kupepesa macho au kuchanganya miguu kama fundi cherehani. Hapa alikuwa akimaanisha staili ambazo anazicheza Chino hapa, kwa hiyo Fid Q ni kama sio staili zake. Sasa Mwana FA hapa alikuja kumjibu, akasema kwenye comments, akasema, akaweka emoji za kucheka, akaenda akasema da, hadi kwa vijana wana mission lazima ikamilike, sio? Yes, and then kuna watu wengine kibao ambao walikuja ku comments kutokana na kile ambacho wameweza kukiona, lakini pia alikuja kujibu Mwana FA pia alikuja kuandika akasema, akamtag Fid Q akasema kama alivyoshauri Ben Pol nadhani. Kitu ambacho anakizungumzia hapa ni comments ya Ben Pol ambayo yeye alikuja kureply I think hapa juu kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kuhappen. Sasa ni kitu ambacho kimewavuta watu wengi kama ambavyo ona hapa Fid Q alikuja kureply kwa Mwana FA akasema yani hata sijui niseme nini mheshimiwa, ingilia kati tafadhali. Akaweka emoji, akaja Shilole akaweka emoji za kucheka akasema umeisha, akamwambia Fid Q. Lakini pia walikuja watu kibao ambao nao walizungumza kwa namna ambavyo kila mtu anafikiria anaweza akazungumza kwa Fid Q. By the way, hizo ni comment za watu kutokana na kile ambacho amekifanya, na lakini pia ni kutokana na namna ambavyo Fid Q anafanya mziki mzuri na watu wanatamani kumuona akipiga mguu wa kulia katika upande wa mapiano. Hapa Ben Pol unaweza kuiona hii comments, alimtag Mwana FA akamtag na Fid Q akasema confirm blaza, mitaa inasubiri. Umeona naye akawa amepigilia nondo. Akaja Lil Ommy hapa akaweka emoji za kucheka. Alikuja Frida Amani akasema kwa kweli wamekuamlia. Jinako Arawara akasema macho juu tu kama zombie babu. Yes, so hii ni comments ya Jinako. I think hapa katika reply atakuwa Fid Q alikuja ku reply hapa. Ngoja tuone nini ambacho Fid Q alikuja kuzungumza pengine. No, Fid Q kuja kureply katika comment hiyo. So ni comment za watu wengi hapa. Jaiva alikuja akaandika hii imeenda, akaweka emoji za kucheka. Sasa mwingine alikuja akaweka akasema Chino wana maana, akaweka emoji za kucheka.
So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wamekuja kudondoka kutokana na hiki ambacho FID Q amekuwa akikiaddress sana katika hizi siku za karibuni kupitia peji yake ya Instagram ambayo ameitumia kuomba ushauri na vitu kama hivyo. Ukiangalia zaidi ya posti 6 mpaka 7 zilikuwa zinazungumzia namna hiyo ya watu ambao wamekuwa wakimzungumzia. Utaona hii posti ya kwanza hapa, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, posti kama 6. Sasa niambie mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho FID Q amezidi pengine kumcommand kutokana na ukubwa alionao, lakini kutokana na quality ambayo yuko nayo. Sasa unafikiri atafanya kitu gani katika ngoma hii na Chino? Niweke comments hapo kwenye comment section, lakini pia salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraj.